Karibu tena. Wakazi katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, wametoa wito kwa wafanyabiashara kutopandisha bei ya bidhaa za vyakula mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoanza hii leo. Wakazi wanasema kuwa kwa sasa wengi majumbani wanakabiliwa na hali ngumu za maisha kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
99% waumini wa dini ya Kiislamu kaunti ya Lamu wanatarajiwa kutekeleza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hapo kesho, na changamoto mbalimbali zinashuhudiwa miongoni mwa wakazi kutokana na hali ngumu za kimaisha, hususan kupanda kwa bei ya bidhaa za vyakula. Pengine kwa mengi tuweza tu kujumuika na baadhi ya wakazi katika kisiwa cha Amu waweze kutuelezea ni vipi walivyojitayarisha kwa funga ya Ramadhan.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza, lakini kama tunavyojua taifa la Kenya hali imekuwa ngumu zaidi, uchumi umezorota, vyakula vimepotea. Na zamani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ukiingia, watu wengi huwa wana imani kupata iftari zao, lakini kwa wale jana tuliokuwa nao Mkunguni, wingi wao walikuwa wakituambia walikuwa hawana matumaini na hawajui, na wamebadilisha ile ratiba ya chakula. Pale Mwalamuti walikuwa kila pengine mara mbili, lakini kwa sasa walikuwa wanatuambia hali tangu ilivyobadilika, mfumo pia wa chakula kimebadilika.
Kuna watu ambao wa biashara, mafahamu, saa hii kuingia Shabani nazi kidogo twapata kwa shilingi 35, kwa shilingi 40, lakini sasa kuna watu wana ile kutega uchumi sasa, wajua kwamba Ramadhani nazi, sukari ni muhimu sana kwa majumba yetu. Na saa hii mshasikia fununu kwamba washaanza kupandisha kidogo kidogo, nazi zimekuwa shilingi 60. Kwa hivyo twawaomba, sio kwamba wao watategea mwezi wa Ramadhani kwamba wao wapandishe vitu, la, waangalie kile kitu ambacho kwamba yeye amenunua kwa bei ambayo kwamba kidogo na yeye apate ile riziki na ule mwenye kununua pia apate ile nafuu.
Hali ya uchumi ni ngumu, kusema kweli ni ngumu, na si Lamu County peke yake, ni nchi nzima. Kwa hivyo twaomba pia wenye biashara wasichukulie hii advantage kwa kuwa mtu ataongeza bei ya vyakula kwa sababu ni Ramadhani, lazima upike vyakula vitatu vinne, na wasichukulie kwa kuwa lazima bei iwe ni vile watakavyo wao. Waangalie okay, sawa, wasikose faida, wasipate hasara, lakini pia faida isiwe ile juu, kwa sababu huu ni mwezi wa kuoneana huruma na hali za uchumi ni ngumu.
Mara nyingi kama mimi na binafsi, mimi na familia yangu, ile Ramadhani ambazo zilikuwa zimepita tukipika vyakula tofauti tofauti, mara hii sidhani kama tutafanya hivyo kulingana na maisha vile yako. Maisha yako magumu sana na kulingana na kazi, especially wale wageni wa kutoka nchi za nje na nchi za karibu hapa kuja kujaribu kuleta uchumi hapa pia imekoma. Yaani hali ya maisha imekuwa mzito sana.
Baadhi ya watu waona kuwa mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa chakula, ni mwezi wa watu kupika mapochopocho, lakini haswa malengo yake ni Waislamu wapate kutambuana, yani wapate kujiona kuwa wako katika level moja. Ile somu imewekwa kumuonesha yule ambaye kwamba ni tajiri, yani kuwa maskini anapata shida kubwa wakati anapokuwa na njaa.
Ni semi mbalimbali ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Lamu wakilalamikia hali ngumu za kimaisha. Cha msingi pia wameweza kutoa wito kwa wahisani, viongozi wale walio na uwezo kuweza kujitokeza, kwani asilimia kubwa ya watu wa Lamu wanakabiliwa na hali ngumu za kimaisha, hawamudu japo mlo mmoja kwa siku, ukizingatiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, kadhalika pia ni mwezi wa wale ambao wanajiweza kuweza kutoa kidogo walichonacho kwa wale wasiojiweza. Pia waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kutekeleza.